Na ambaye pia ni mfanyabiashara Elias Njeru ambaye anadaiwa kumkata kwa kumchoma kisu Florence Wanjiku amejisalimisha kwa maafisa wa idara ya polisi Nakuru na kufikishwa katika mahakama ya Molo ambapo alikana mashtaka ya kujaribu kumuua Wanjiku na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Anastasia Mukabi anaarifu zaidi.
Kanda za CCTV zinaonyesha kwa kina kisa kilichoshuhudiwa kabla ya Florence Wanjiku kupata majeraha haya kwa kukatakatwa na kuchomwa kwa kisu na Elias Njeru tarehe 21 Novemba mwaka huu. Wanjiku alionekana akiongea na mlinzi huku akimkumbatia na kuondoka nyumbani kwake kwa gari lake eneo la Olive Inn Rongai jijini Nakuru. Saa chache baadaye Njeru aliwasili kwa gari lake la SUV na kuliegesha, baadaye akaanza kupiga gumzo na mlinzi wa eneo hili. Ikiwa saa 5 na dakika 32, Wanjiku alirudi na kuliegesha gari lake kando ya gari la Njeru. Huku Njeru akiendeleza mazungumzo na bawabu, Wanjiku alionekana ni kana kwamba anaondoka, ila aliligonga gari la Njeru mara mbili, jambo ambalo lilimfanya Njeru kutoka kwenye gari lake kwa hasira hadi kwenye gari la Wanjiku kwa upande wa dereva ili kumkomesha, na ndipo wakaanza kukabiliana vikali. Bawabu aliposhuhudia haya, alikimbia angalau ajaribu kuwatenganisha wawili haya na kuzuia madhara zaidi. Dakika mbili baadaye, baada ya Njeru kumnyang'anya Wanjiku ufunguo wa gari, Njeru aliingia kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi. Aidha, kufuatia taarifa ambayo Wanjiku aliwapa waandishi wa habari akiwa hospitalini na kuibuka kwa kanda hii ya CCTV imeibua maswali tata kwenye mtandao.
And when I was at the gate, he came attacking me. I tried to drive off and run away. Unfortunately, I kagonga gari yake nyuma.
Hivyo Elias Njeru alijisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Nakuru na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Baadaye akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi ya 200,000 na kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 9 Disemba mwaka huu, huku maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai wakiendelea na uchunguzi wao kufuatia kisa hiki. Anastasia Mukabi, TV47.